Mbona kuna chochote unachotaka kuongezea kutokana na maneno ya mchambuzi?
Na mimi nataka niongezee kitu kimoja. Mwaka huu mabingwa wapya ni Simba Sports Club. Ndio mabingwa wapya watarajiwa. Ndio mabingwa wapya. Sasa basi, kwa michezo iliyochezeshwa kama jana kwa picha tuliona jana. Tunataka Yanga waende vile vile na michezo vile vile. Mambo ya kifamilia. Kwa sababu Yanga kinachofanyika sasa hivi ni mambo ya kifamilia. Familia hii na familia hii zikishakutana wanakubaliana, kama za jana zile ni familia imekubaliana. Kocha amekuwa mchezaji wa Yanga. Huyo huyo baada ya presi anaanza kuisifia Yanga, anamsifia mpaka mdhamini. Tukagundua kumbe ni yale yale. Sasa basi, sisi tutaendelea hivi hivi. Hivi hivi mnavyotuona. Tunaenda kama hatuendi. Tunashinda kama hatushindi. Hiyo ndio Simba anayekuambia ubaya ubwela. Yaani kama hutaki unalazimishwa.
Na mchungaji, kinachokupa nguvu ni nini? Kwa sababu weekend iliyopita ulikuja hapa ukiwa umepoa kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika msimamo wa ligi. Sasa hivi kinachokupa nguvu na kuzungumza kuhusiana na ubingwa ni kitu gani hasa?
Kwanza, namba moja, wachezaji walioko Simba Sports Club ni vijana wadogo ambao wana ari ya kutafuta makombe. Pili, mwalimu tuliye naye ndio mwalimu bora. Kafukuzisha makocha wa Yanga hawa wawili mpaka midai hapa. Kaondoka huyu nani yule aliondoka anamuita nani? Gamondi, kaondoka Gamondi, kaondoka huyu wa juzi. Wote wameondoka kwa sababu ya Simba. Unajua wanaondokeje? Ushindani ambao wanaokutana nao kwenye ligi na aina ya Simba jinsi ilivyokuja, anaonekana ndani ya Yanga hatoshi. Hata kama Yanga anashinda, kutokana na ushindani ambao wanakutana ndani ya ligi na ushindani ambao anakutana mwalimu wa Simba Sports Club ambaye amesomea kwenye chuo cha Liverpool. Hii ndio inawapa wakati ugumu Yanga Afrika. Wanafikiria tu sasa wamemfukuza wa kwanza.
Mchungaji muongo sana. Mchungaji muongo sana.
Wamemfukuza wa kwanza, wamemfukuza wa pili. Hatujajua huyu Mwarabu naye namna gani. Kwa sababu huyu Mwarabu game moja tu anaanza kulalamika. Anasema oh, marefari, sio marefari, ile mechi ya juzi ile kule iliyotwa sare. Marefari na Waarabu ndio tabia zao makocha. Wakifungwa wao wanalalamikia marefari. Na nikwambie kitu kingine ambacho watu hawajajua.
Lakini
Aina ya Simba kwenda kuchukua ubingwa mwaka huu ni aina mbili kama nilivyokuelezea mwanzoni. Hiyo niliyokuambia namba moja, vijana wadogo na aina mwalimu alionaye. Huyu mwalimu alionaye wa Simba Sports Club kafukuzisha wawili wa Yanga mpaka huyu wa juzi Side.
yani kocha wa Simba hajawahi kufunga kocha Yanga.
Mpaka Side juzi anaondoka, anaonekana ndani ya Yanga hatoshi.
Yaani mchungaji muongo.
Hatoshi kivipi? Ushindani ambao anakutana nao ligi na Simba jinsi anavyofanya vizuri.
Kwa hiyo ushindani wa kwenye ligi ni Simba.
Msikie nikwambie, nyinyi mmezungumza nini mmenyamaza? Na mimi nipende wakati wangu.
Sasa huwezi ukazungumza ukatuprovoke tukakaa kimya.
Ah, ngoja. Ngoja nikwambie kitu. Nyinyi mmezungumza, sio kwamba nilikuwa siumii. Naumia, lakini ninyamaza kimya.
Sasa tulikuwa
Na mimi niacheni muda wangu. Kwa sababu muda huu nimepewa.
usieleze vitu vya uongo.
Sasa kocha wa kwanza kafukuzishwa na Simba, kocha wa pili.
Mchungaji. Uongo.
Hasa niulize, Gamondi kaondoka kwa ajili gani?
Gamondi kaondoka amefungwa na Azam na Tabora.
Ameondoka anaumwa.
Kafungwa na Azam na Tabora.
Maana yake nini? Ushindani wa Simba, Simba sasa alikuwa juu.
Sasa ushindani wa Simba wa nini muongo?
Kwa hiyo ushindani ndio unasababisha makocha waendelee kufukuzwa.
Wanasemaje?
Mchungaji hapa anatufunga kamba kwa kusema kweli.
Muongo.
Ehe. Na tunakumbuka kocha Miguel Gamondi aliondoka baada ya kipigo na Tabora United.
Na Tabora na Azam FC.
Alifunga mechi mbili mfululizo. Alifungwa na Azam, akafungwa na Tabora. Baada ya hapo ndo akaweza akaondoka.
Waliangalia nini? Waliangalia nini? Mtu kafungwa mechi mbili, wanaangalia Simba anaenda kuchukua ubingwa. Yaani ndio hicho ninachokueleza mimi. Yaani kafungwa na Tabora, lakini hawaiangalii Tabora. Wanaangalia hizi gap hizi, Simba anaenda kuchukua ubingwa. Ndio maana nakwambia hivi, kocha wa Simba ndio anayekufukuzisha makocha wa Yanga.
Mchungaji. Hapana, mchungaji hauna fact.
Wao huyu kafungwa na Azam.
Mchungaji amechoka kuongea. Tunakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarejea. Tutakwenda kuitazama Azam FC na kile ambacho anakwenda kukifanya katika siku hii hapa leo. Kuna watu wanasema mbona ndoa uitangaza stara ndoa. Haya, tunaenda katika mapumziko mafupi kisha tunarudi. Asante sana kwa kwamba unatufuatilia. Venus Alois anasema mchungaji akae pembeni. Lakini pia Habiba Hamisi anasema mchungaji naona kala kande za wapi sijui. Seba Machusa anasema huyo mchungaji jamani jamani. Haya, asante sana. Lakini pia imekuwa na hapa Markumu anasema tufuatilia kwa uzuri kabisa akiwa na mdogo wako. Asante. Nenda katika mapumziko mafupi kisha tunarejea. Anawatisha kwa sababu kwenye mechi tano zinazofuata nyie pia mmo.
Haya, mimi ninachofurahi. Yaani mimi ninachofurahi kitu kimoja kwamba Yanga wana tabia moja ya kujifurahisha wenyewe tu kwa wenyewe. Ambao unakuta hata mechi za kimataifa zinawasumbua sababu wana tabia ya kujifurahisha. Mfano, jana waliokutana ni kati ya familia ya kocha wa KMC na Yanga yenyewe. Kwa hiyo jana ni familia kwa familia zimefanya zimekutana.
Ongala.
Mwisho wa siku eti baada ya mechi
Yaani familia unamaanisha nini?
Ongala.
yani kocha wa KMC na Yanga ni familia. Tena kati ya aibu. Baada ya mechi anasema namshukuru GSM. Ni vitu vya ajabu hivyo. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Yanga tabia hii ya hii wanaenda nayo hii. Hii wanaenda nayo hii. Ndio inawaangusha kwenye mechi za kimataifa.
Maana anaonekana anafanya vizuri, wao wanajifurahisha tu wenyewe kwa wenyewe. Ukimpa mechi ya kimataifa kwamba sasa cheza kwa uwezo wako, Yanga anafeli.
Sasa bwana mchungaji,
Mfano kama jana. Jana kocha KMC, kwanza mimi niseme kwamba katia aibu mara mbili. Kujua kwamba ni familia ya Yanga Afrika.
moja.
Kwanza wakati anahojiwa kwanza kafurahi. Na umemwona sasa hivi furahi, anasemeje? Nashukuru GSM. Baada ya kusema nashukuru Yanga, anasema nashukuru GSM. Yaani vitu ambavyo vinaonekana ni vitu vya ajabu. Yaani Yanga mechi zake akicheza zina mambo ya ajabu ajabu mengi. Kwa hiyo mimi sishangae goli 6.
Yaani wewe hauamini kile ambacho wanakifanya Yanga?
Mimi sikiamini, najua kwamba ni.
Sasa bwana mchungaji.
Kwa sababu gani? Ukimwangalia kocha wa KMC
Mchungaji, ngoja
Ngoja.
mpaka anamshukuru GSM.
mchungaji.
Sasa wewe ushangai hapo. Yaani anasema anamshukuru GSM.
Mchungaji.
Mimi nitegemea pale kwanza kwenye press pale angejifanya kwanza kidogo kidogo hata ile haya itoke kwamba tumefungwa hii mechi ilikuwa ni ngumu, lakini yeye anasemaje?
Mr. mchungaji. Msese, binti Msese.
Anafurahia kabisa, ninashukuru GSM kwa mechi hii.
Ngoja mchungaji. Sisi kuna mechi hatukusema kocha wa Fountain Gate
Kwa kuna vitu ambavyo huyu Yanga anajiangusha yeye mwenyewe kutokana na watu ambao wanakutana nao.
vipi kocha huyu Ongala kama labda
Kocha Kali Ongala mchezaji wa Yanga.
Sasa ngoja mchungaji, kuna kitu hapo na mimi subiri mchungaji. Yule kocha wa Fountain Gate siku ile kasemaje? Yeye ni mpenzi wa Simba kutoka zamani. Mmeshindwa kufunga familia yenu. Basi na nyie mngeifunga familia yenu Fountain Gate. Kocha yule ni shabiki na ameongea mbele ya Mike zote zilikuwepo. Ameongea kwamba yeye ni familia na ni coach, yeye ni kocha, yeye ni mnyama na ni mpenzi wa Ubwela kutoka miaka hiyo. Na sisi hatujaongea chochote na mmeshindwa kuifunga familia.
Sasa yule tunamshangilia kwa sababu
Alafu kama goli nyingi, naona huyu mchungaji goli nyingi ndo zimemuuma.
yule ni Mkenya.
Kwani kuna timu gani hapa kwenye NBC Premier League haijafungwa goli nyingi na wananchi? Ni timu gani?
Nasema hivi, huyu kocha wa tulicheza aliyekuwa siku kwamba ni Mkenya.
Moja nitajie. Yaani mchungaji, kama wewe Ubwela alikula goli 5-1, KMC kufungwa 6-1, kuna tofauti gani?
Yule ni Mkenya. Kama ni Mkenya,
Yaani kama Ubwela ambao wenye maneno mengi waliweza kufungwa magoli 5-1. KMC ni nani asifungwe goli 6-1 na timu kubwa ya wananchi?
unazungumzia mechi ya jana, mtu mpaka anashukuru.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati.
Nyie hamna adabu ndio maana mkushukuru, lakini kwa kile tulichowafanyia Ubwela ilibidi watushukuru Yanga kwa kuwafunga goli.
Yanga wana Yanga na vituko.
Sawa.
Wachezaji wetu kwanza nao wapo kikubwa. Kwa hiyo wamebadilika kutoka kwenye ule mchezo ambao ulikuwa mgumu, tukaja kutengeneza mechi nyingine kabisa ambao kwa sisi mashabiki tunafurahi kuona timu yetu inaweza ikabadilika kutoka kwenye mchezo mmoja kwenda kwenye mchezo mwingine. Kuna vitu vinabadilika na tunaona timu inatengeneza nafasi nyingi, inaweza tunascore magoli mengi. Kwa hiyo tunaamini tuna wachezaji ambao kwenye hii ligi yetu hakuna timu nyingine ambayo ina wachezaji wenye uwezo wa kubadilika kama wachezaji wetu sisi wa Yanga. Tumeweza kushinda. Mwalimu mbinu zake zimeonekana ni nzuri, na jana ule mchezo wa sisi wananchi tumeshinda goli 6. Ni kwa sababu wachezaji bado hawajaingia kwenye mfumo wa mwalimu vizuri. Yaani kama wachezaji hawa wa Yanga wakiingia kwenye mfumo wa mwalimu vizuri, nadhani kuna mtu atakuja kula 8. 8 zitakuwepo, nakwambieni kwenye hizi mechi 5 za mbele. Naona kila siku timu inabadilika. Kuna timu itakutana na Zahama. Hizi timu ambazo zimepigwa pigwa 5 na Yanga hizi hapa huu mwaka wa nyuma kipindi cha Gamondi, kwenye mwalimu wetu huyu mpya kuna 6, 7, 8.